Wewe sikudanganyi, ukifa utaenda jehanamu. Ukifa hata kama ni kesho utaenda jehanamu. Wewe ambaye umeshawahi jiambia, wacha nifanye kwa sababu nisipofanya, nisipokubali watasema mimi niko na roho mbaya. Mbingu kwako hakuna. Hakuna. Wewe ndio huyo, I think 21 inasema ni wenye hekima machoni pao wenyewe. Wewe unaamini kila kitu unafanya ni perfect. Kwa hivyo hauna nafasi na correction. Ati mtu akija kukwambia na hapa, dakika hiyo roho yako inakataa huyo mtu. Huyu ameonaje? Kwani haoni hizo vitu zingine anafanya? Hii tu ndio ameona nimekose. Ushawajipata kwa hapo? Ah, good. Hii tu ndio ameona. Zile nafanyanga mzuri haonangi. Wewe ni mwenye hekima machoni pako mwenyewe. Na 21 hapo inaanzia inasema ni ole wako. Ole manake vitu hazifai kuwa hivyo. Wewe unafanya vitu ambazo hazifai. Na ndio unaona Biblia inasema ni ole wako, kwa sababu wakati utakapoanza kudeal na watu wabaya, wewe utakuwa ni mmoja wao ambao Mungu atakuwa anashughulikia. Tunapatana? Kwa hivyo Mkristo, dunia hii hauna uhuru wa kufanya ubaya. Tumeelewana? Ukishaokoka una uhuru mmoja, na uutumie vizuri kwa kutenda mema pasipo kulazimishwa, na usijitafutie sifa kwa wanadamu. Tafadhali usifanye kitu kwa sababu unataka wanadamu wakusifu, wakupongeze, unaluzi. Vile Matthew 6:1 nafaa uangalie na uzingatie. Matthew 6:1 inasemaje? Ukumbuke, nafaa kuepuka kufanya kitu ambacho wanadamu watanipa nini? Sifa. Wewe unadhani vile 21 inasema wanadamu wakikusifu pia kwa Mungu anakuona vivyo. No. Wanadamu watakuita mzuri, lakini Mungu anajua chenye umebakisha, kwa sababu umewin their confidence, si ndio? Haujawin confidence ya Mungu. Na unajua ni easy kuwin confidence ya wanadamu. Sijui kama unaelewa hivyo. Ni rahisi sana kucheza na akili ya wanadamu, lakini ya Mungu alikataa, kwa sababu kitu aliweka ndani ya kichwa chako ni kitu kidogo sana. Tunaelewana? Alafu kana tufanya tunajiona wakuu kuliko nani? Mungu. Ukiimagine dunia yote ni yake, alafu mimi najiona bora kuliko Mungu, na kale kaakili kadogo, sijui inatosha kilo moja, ni kitu 800 grams ama 500. Ubongo wa nani? Wa mwanadamu. Lakini yeye hujiona Mungu hawezi mfanyia kitu. Na ndio naona alisema hatashindana na nini? Na mwanadamu. Kwa sababu anajua mwanadamu ni kama makapi, ni kitu unapuliza hakiko. Lakini kiburi cha huyu mwanadamu ni kikubwa. Tunaelewana? Kwa hivyo uangalie hizo ole ni gani wewe unajipata ndani. Tahadhari nimekuambia, chunga usifanye kitu kwa kutaka sifa kwa wanadamu. Matthew 6:1 itakuwa imeapply kwako. Tunaelewana?
Amen.
Achana na wanadamu, wakusifu wasikusifu, bora Mungu ameridhika na chenye umefanya, kwa sababu kimetoka ndani ya nini? Ya moyo. Vitu tunafaa kuzingatia kwa maisha ya kila siku ni nini ambacho Mungu anataka nifanye, ni nini ambacho Mungu anataka. Kama sijui, naenda nachukua Bible. Sawa sawa, si kuna Bible ni ya kusoma tu wakati unajisikia. Unaweza jipata na yeye leo nataka kufanya nini, na siku kama hii Biblia inataka nikiamka naweza fanya nini ndio nimpendeze Mungu. Vile tulisema hapa ya kwamba Yoshua 1:8 anasema unafaa utafakari Deuteronomy usiku na mchana.
Inamaanisha hakuna dakika unafaa kuwa off, lakini tuli-edit. Hata kwa wiki unaweza soma Bible mara moja, sawa sawa. Hata kutafakari neno la Mungu unakuanga busy sana, tunaelewana? Mpaka upate nafasi, na ipatikanangi. Ni wewe ukiamua, nafasi itakuwepo ndani ya moyo. Vile nilisema, aidha unafua, unalima, si moyo wako uko free, si moyo wako unalima, si moyo wako unafua. Tupatana. Unaweza jikumbusha maandiko kama ulikuja wakisoma unasikiliza, wakihubiri unasikiliza, wakitaja kitabu unataka kujua ni nini walisoma hapo. Hiyo verse walisoma ilikuwa inasema nini? Sasa ndio unaenda nayo nyumbani, wewe na mstari fulani ilisema ole wao walio wenye hekima katika macho yao wenyewe. Sawa sawa. Na tukaambiwa ni wakati unafanya kitu huku umelenga sifa za wanadamu. Wewe ni mwenye hekima machoni pako mwenyewe na busara katika fikira zako mwenyewe, ya kwamba hakuna mtu anakushinda kwa akili. Unajua kupanga vitu zako vizuri, na huwezi kupanga vitu zako vyema mbele za Mungu, lakini vile unaweza shawishi wanadamu, hiyo naweza. Tunafaa kutoka hapo. Na mwenye aliokoka ni wewe, na nakukumbusha leo ni wewe uliokoka na hakuna wokovu ingine. Kwa hivyo jaribu kusafisha hii, tunaelewana? Hii safisha. Walevi tuna matumaini ya kwamba siku moja wanaweza okoka na wakaacha hizo vitu wanafaa. Na sasa wewe ambaye umeokoka na unafanya, Mungu atakuwa na matumaini gani? Umeokoka na ubaya bado uko nao. Kabla hujaokoka ulikuwa na hiyo ubaya, kiroho kibaya bado kipo, na salvation ilikuwa inafaa itoe hicho kiroho kibaya. Ama tuangie miti ya kienyeji, tafute matawi fulani, huo unakunywa, unachemsha, unakunywa kikombe asubuhi, kikombe saa 6 na kikombe ya jioni. Labda inaweza toa ubaya ndani yako. Inaweza. Mimi naweza enda kutafuta kwa msitu, ukunywe for one week tuone kama namaanisha ni wewe ukubaliane na neno la Mungu. Usikubali roho yako iwe ndio makao mahali unaficha ubaya, wivu, chuki, tamaa, lakini kanisani unakuwa wa kwanza kutulia, usikilize, lakini kwenda kutekeleza haupo. Maana Mkristo ni nani? Na hukuokokea mtu, imagine hata hujaokokea mtoto wako. Sasa na hakuna mtu wa familia yenu umeokokea, uelewe hivyo. Mtu akija kwambia umeokokea familia yenu, utakwenda kudanganya. Ni wewe ndio ulifanya nini? Ya, na ni kwa faida yako namaanisha hivyo. Na ukipoteza wokovu na upoteza mbingu. Na ukipoteza mbingu umepoteza kila kitu. Tunaelewana? Tuangalie hizi ole. Ole yako ni gani? Ni ya 18? Ni ya 20 ambayo ni wale wanasema mtu akiwa mbaya unamsupport. Ole wao wasemao kwamba uovu ni wema na kwamba wema ni uovu. Yaani unasupport mtu hata kama unaona anafanya kitu mbaya. Wewe ni ule unasema uovu ni wema na wema ni uovu. Nini?
Kuna swali.
Unaweza niuliza.
Kwa hapa penye unasema kuna mahali umesema uovu ishatutokea lakini ni sisi ndio tumeishikilia.
Si kuna mahali nimesema hapa. Tunavuta kwa kamba. 18.
So kama mimi kuna time naweza jaribu kufanya kitu mzuri, but nikifanya unaona moyo wangu kuna venye inapingana.
Inakataa. Usifanye. Alafu naishia.
So baadaye ndio nitafanya, but bado moyo wangu haijakubaliana.
Ijakubali ufanye. Na wakati unafanya huwa unataka sifa fulani kutoka kwa mwanadamu. Kama utafuti sifa yoyote ya kwamba hivi ndivyo natakiwa kufanya, Hata kama roho yangu imekataa, hiyo tunaijuanga ni ya adui, hiyo ndio tunaita attack. Unajua kuna attack na kuna ile wewe mwenyewe uko nayo tu, usikiangi kusaidia. Tunapatana, lazima tu separate. Attack ni kitu inakuja na inaenda, lakini ile roho mbaya ni ile wewe unakuaga tu na siku zote kwamba kwani lazima nisaidie. Tunapatana. Na dakika ile kitu inatokea ya kusaidia, response yako ya kwanza ni kukataa. Mshawahi jipata kwa hapo? Jawabu lako la kwanza tu ni sio ndio. Sio ndio. Wakisema tunafaa kusaidia fulani ama tunafaa kufanya hivi kwa fulani, unapata jibu la kwanza ambalo linakuja ndani yako ni hapana. Lakini ukishasema hapana, lakini unasema na nikisema hivyo wataniita mbaya. Hiyo wewe si attack. Hii ni kitu nakuanga nayo na itakupeleka jehanamu. Ndio najipata mahali ya kwamba siwache nifanye, kwa sababu nisipofanya watasema mimi ni sikudanganyi. Ukweli utapoteza. Utapoteza. Lazima ushughulikie hilo ninasema. Usijaribu kufanya kitu na roho yako ya ndani inakwambia, unajua usipofanya watu watasema wewe ni mbaya. Unajua usiposaidia watu watasema wewe ni mbaya. Hiyo ni mbaya unakuanga nayo. Lakini hii unajua nafaa kusaidia, hiyo ni attack. Inaenda na unabaki nini? Free. Na ukitaka kuitofautisha, nimekwambia ni ufanyi watu wakuone. Unajua kuna ile tunasema hii yenye nimesema nisipofanya watu wataona mimi ni kama nakuanga mbaya. Sawa sawa. Na yenyewe ukishafanya watu wanasema ah, na fulani wewe ni unaondoka hapo, lakini ndani ya roho unasema na nyinyi mngejua nilijua mtaniita mbaya. Halafu naambia yenyewe mimi napendaga tu kusaidia. Lakini ndani ya roho yako inakwambia najua kama singefanya mungeniita mbaya. Hiyo ndio sasa Mungu anaangalia. Tupatana. Please, ikifika tu ni kusaidia, hakikisha wewe ndio mtu wa kwanza. Naweza saidiaje? Ongezea idea ya kusaidia. Naweza saidia aje? Jambo tu lolote limetokea, ni wapi naweza kusaidia? Eti unataka tuna hii roho, kama shida ni ya mtu, huyo mtu apambane na shida yake. Wewe si Mkristo. Wewe ni Mkristo mnafiki. Ukipata roho yako inasema kama ni Biko, si apambane mwenyewe ajue vile atajisaidia. Yeye ni mtu mzima. Wokovu wako ni inavyo. Ukisikia tatizo la mtu, mimi nilisema roho yako ianze kuhangaika, mbona fulani anapitia hali hii na naweza fanya nini? Hiyo ni si mtu anaumia, si kitu inamsumbua. Upendo inakuanga hivyo, inatafutanga mtu wa kusaidia. Upendo haipuuzi masaibu ya watu wengine, sawa sawa, haipuuzi shida ya mtu. Upendo itakuuliza wewe, na huyu mtu tumfanyie ya tunaelewana. Lakini chuki inakwambia wewe, kwani ndio ulikuja kusaidia watu Nairobi waishi kwako, wakulange vitu zako. Ushajipata kwa hiyo? Najua tuwezi kubali, si ndio? Kwani watu walikuja Nairobi ndio mimi niwalishe? Si wapambane na hali yao. Hell is your home. Najua ni vizuri tuambiane ukweli wapendwa, kuliko tuweke urafiki kwa mambo ya Mungu na watu wa Mungu wafanye nini? Wapotee. Ni afadhali nikwambie ukweli yote, ndio siku ya mwisho mimi ninanawa. Ukienda jehanamu, mimi nimefanya nini? Nimenawa. Ya kwamba ni wewe ulitaka kwenda, kwa sababu vitu zote za mbinguni ulipuuza. Tunaelewana? Kwa hivyo kuja kanisani tusikie vile tumesikia hivi, na tusipofika kiwango cha tufanye vitu ambazo Mungu anataka. Hiyo iwe ndio msukumo wako. Tunaelewana ya kwamba sinajua mahali naenda na najua vitu ambazo zinatakikana huko ambazo zitaniruhusu nifanye nini, niingie. Siache nipuuze vitu zote za ulimwengu huu. Tunapatana.